Vile tunalelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Vile tunalelewa. Wewe umelelewa namna gani? Mimi nimelelewa namna gani? Unajua jamii zingine tumetoka, sasa hii Mungu ametusaidia. Tumejua nguvu za maneno. Kuna watu mahali wanalelewa huko, watu wameishi vita, wazazi ni vita, ndugu na dada ni vita. Yule mtoto amezoea vita, yule mtoto hata anaweza furahia. Nisikia mtoto mwingine akisema yeye anaweza taka kufanya hiyo kazi ya vita, anagonga watu sasa, na ni mtoto mdogo amezoea vita, alafu mtu ambaye anashinda anashangilia, anashangiliwa. Malezi. Tuangalie kwa Biblia, mtu kama Musa alilelewa namna gani? Musa anazaliwa, watoto wanauawa, watoto wa kiume. Mama akaangalia akaona ni mtoto mrembo. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wazazi ambao mko na watoto, umewahi angalia ukaona mtoto wako vile anakaa, ama unamwambia hafai? Mama aliona ni mtoto mrembo, akasema huyu wangu hata uawa. Bwana Yesu apewe sifa. Akampeleka akamtengenezea kikapu, akakiweka pale kale kachombo kidogo kanaelea kwa maji, kakokotwa na mtoto binti wa Farao, binti wa mfalme, akaenda akalelewa na wazazi ambao si wake. Bwana Yesu apewe sifa. Akalelewa kama mgeni, mtu ambaye ako na wazazi. Kuna watu wameishi kusema mimi hata sijui mzazi wangu. Wazazi sijui kama siku hizi bado wanasema ati baba yenu alikanyangwa na lori. Siku hizi bado wanasema. Waliacha kusema. Na mtu anaishi kusema oh, heri ningekuwa na baba yangu, oh sijui ningekuwa na mama. Kama haumuoni hapo na kama unamuona, shukuru Mungu katika kila hali. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ninafurahishwa na Musa, hata wakati alijijua, alijua mimi maisha yangu si ya ufalme. Tuliambiwa leo asubuhi mambo ambayo yanatutenganisha na ufalme. Wewe ukipelekwa mahali unakula vizuri, bado utapenda huyu Mungu? Watu wengine huwa wanasema tulikuwa tunaokoka juu ya shida. Sasa kwa sababu tumepata mali, nini tunajitesa hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Na ninaambia Mungu, mimi Mungu nipe hiyo gari. Ati unaleta gari hapa unakuja unahudumu. Mimi nataka hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sitasema ati nitaenda kwa kanisa lene watu wamejaza magari. Ah, mimi gari langu nikipata nimetoa wapi? Si ni neema. Hii neema ndio inafanya tujenge manyumba makubwa. Tukijenga tunasema kujeni ushirika. Wakati tumejitambua, tujue sasa tutafanya kazi ya Mungu. Alikataa, mimi sitaitwa hivyo. Akaona watu wao wanaumizwa, wakasema hapana. Kuna watu wanaenda wanasahau mpaka watu wao. Hakusahau taifa lake. Wacha wazazi taifa. Wewe huwezi umiza Mwisraeli wetu. Akaenda na akagonga ule mtu akamuua.